Katika habari nyingine, vijana wengi katika mitaa duni wameuawa kwa kile maafisa wa polisi wanadai walikuwa wahalifu, kulingana na ripoti ya shirika ya Human Rights Watch huko Kenya. Mtaa wa Dandora na Mathare ndio mitaa ambayo mauaji mengi ya kiholela yameripotiwa. Tusikilize taarifa hii ya mwandishi wetu Hubbah Abdi kutoka Nairobi, Kenya.
Maafisa wa polisi nchini Kenya wamekuwa wakishutumiwa dhidi ya kutumia nguvu kupita kiasi wakiwa kazini. Ripoti iliyotolewa na shirika la Human Rights inasema kuwa kati ya mwaka jana na mwaka huu idadi ya watu 21 wameuawa katika mitaa duni.
Ni uchunguzi ambao tumefanya kwa muda kama miezi 3 hivi, na kile tumepata ni kwamba kuna vijana ambao wanauawa pale mitaa ya mabanda, wanauawa karibu kila siku na polisi ambao wanasema ni wahalifu, lakini tukichunguza kuna ushahidi nadra sana ambao unaweza kutumika kuonyesha kwamba waliuawa kwa sababu ya uhalifu.
Mchungaji Timothy Njoya katika miaka ya nyuma alikabiliwa vibaya na serikali alipopinga dhuluma na unyanyasaji, lakini anasema kuna tofauti kubwa kati ya wakati wao na wakati huu ambapo wanaharakati wana uhuru wa kuandamana na kushutumu serikali dhidi ya maovu.
Wakati wetu walikuwa wananyamaza, hakuwa na sauti, hakuwa wangekuja pamoja kuzungumza. Hii uhuru wa watu kuwa na nafasi ya kujielewa na kueleza mambo yao, hiyo ni haki mpya, haijaonekana katika Kenya mbeleni. Lakini hata wakati wetu vijana walikuwa wanauawa, lakini hawakuwa wana haki. Sasa wana haki, lakini kunyimwa haki. Wakati ule hakuwa amepewa haki, hakukuwa na sheria ya kupa watu.
Kila kukicha wanaharakati hufanya mikutano na vijana kutoka mitaa duni kuwapa nasaha, na kulingana nao mauaji ya kiholela yamepungua kwa kiasi, ingawa kuna mitaa ambazo bado idadi ya vijana waliouawa inazidi kuongezeka.
Kwa zaidi ya takriban miaka 2 iliyopita yamezaa matunda sana, kwa sababu maeneo kama Dandora mwaka uliopita mwezi wa Juni ilikuwa na mauaji 15, lakini mwaka huu toka Januari hadi Juni mauaji hayajafika 10.